Tumekusogezea sababu za Kaze kurudi ndani ya kikosi cha Young Africans. Tangu kuanza kwa wiki hii kumekuwa na tetesi kuhusu kurejea kwa kocha Cedric Kaze ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya kuondoka kwa miezi takribani mitatu iliyopita. Kaze anatajwa kurejea ndani ya timu hiyo kuja kuwa msaidizi wa kocha wa sasa Nasreddine Mohamed Nabi ambaye kwa muda sasa amekuwa akifanya kazi peke yake. Kaze aliondoka ndani ya timu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita kufuatia mwendelezo wa matokeo yasiyoridhisha ambayo Yanga walikuwa wanayavuna kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mmoja wa viongozi wa juu wa Yanga amesema Yanga wamefanya uamuzi mgumu, wameamua kumrejesha kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo kocha Mrundi Cedric Kaze. Habari za awali ambazo Kidani Stars tumejiridhisha nazo ni kwamba anakuja kuwa msaidizi wa Nasreddine Nabi ambaye awali alikuwa na mtihani wa kushinda mechi dhidi ya Rivers ugenini na ile ya Simba Jumamosi kulinda kibarua chake. Mbali na Kaze, pia inatajwa Yanga wako kwenye mazungumzo na Mwinyi Zahera ambaye yeye anaweza kupewa pia nafasi hiyo au ukurugenzi wa ufundi aisuke Yanga idara zote. Habari za ndani zinasema kuna kundi linamtaka Zahera kutokana na uwepo wa wakongomani wengi ndani ya kikosi hicho ambao amefanya nao kazi kwa nyakati tofauti kwa mafanikio, ingawa wapo wanaomtaka zaidi Kaze kwa madai kwamba anacheza soka la kisasa zaidi. Mtihani wa kwanza wa Kaze Yanga utakuwa ni dhidi ya Simba utakaopigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga wanataka matokeo zaidi ya kitu chochote duniani kwa sasa. Zipo sababu za Kaze kurejeshwa ndani ya klabu ya Yanga ambazo ni elimu, uzoefu wa soka la Bongo na lugha. Leseni yake ya ukocha, leseni A ya CAF, ni sababu kubwa ya Kaze kurejeshwa Yanga. Viongozi wanaona hii itawasaidia Yanga kuwa chini ya makocha ambao wana leseni kubwa kutoka kwenye shirikisho la soka Afrika. Jambo lingine ni lugha. Kaze ni mzuri sana kwenye kuzungumza lugha nne kwa ufasaha ambazo ni Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa pamoja na Kirundi. Ndani ya timu kuna wachezaji wenye kutumia hizo lugha nne, hivyo itakuwa rahisi kwa Kaze kuweka daraja kati ya kocha mkuu na wachezaji. Pia itapunguza gharama za kuwa na mkalimani wa timu. Lakini Kaze ni mzuri kwenye mbinu na mikakati. Ni rahisi kwa kocha mkuu kubadilisha mbinu na mipango ya timu, programu za mazoezi punde tu anapopewa ushauri na msaidizi wake ambaye naye ni kocha mzuri. Kaze ameishi Tanzania akifundisha Yanga kwa takribani miezi 6. Anavijua vizuri viwanja vya mikoani, hivyo ni rahisi kumsaidia mwalimu juu ya uchaguzi wa wachezaji sahihi kwenye viwanja tofauti. Mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabiti Kandoro aliliambia Champion Jumatano kuwa wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha msaidizi kwa sasa, ingawa sio kweli wamemalizana na Kaze kwa sababu bodi haijakaa na kujadili swala hilo. Kaze raia wa Burundi alishawahi kuinoa Yanga msimu uliopita akilisi mikoba ya Krompotic. Hakufanya kazi muda mrefu akaondolewa kikosini humo kutokana na kushindwa kufikia malengo. Kaze mwenye umri wa miaka 40 amekuwa akitajwa kama miongoni mwa makocha bora katika umri wake, ambapo katika umri huo tayari ameshazinoa timu kama Prince Louis, Rwagasore FC, timu za taifa la Burundi katika umri wa under 17, under 20 na under 23. Ni hizo sababu ambazo tumeweza kukusogezea mtazamaji wa Kidani Stars. Niliyokupitisha ni mimi Mandai Ali. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Kidani Stars.